Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio kubwa na magumu sana ambayo huwa yanawakumba watoto, ambayo yamekuwa gumzo kubwa sana sana. Hata ripoti moja inasema kila siku duniani watoto wenye umri kati ya mwaka 1 hadi 17 zaidi ya 500 hivi hushambuliwa kingono au kunyanyaswa kingono, lakini ni visa 100 tu vinavyoripotiwa kila siku na vyombo vya habari kati ya visa hivyo 500 huwa ambavyo huwa vinatokea. Sasa kipi ufanye ili umuokoe mwanao katika janga hili? Video hii inaenda kuzungumzia njia tano kuu ambazo unaweza ukazitumia ili umlinde mwanao dhidi ya ukatili wa kingono.
Hii ni Komando Online Channel. Tafadhali gusa kitufe cha subscribe button kisha alama ya kengele ikiwa bado hujaisubscribe channel hii pendwa, ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya kila video mpya tunayoitoa hapa.
Bila kupoteza muda, twende tuone jinsi ambavyo unaweza ukamlinda mwanao awe wa kike au wa kiume dhidi ya majangili wa kingono. Jambo la kwanza kabisa, ndugu mzazi, ambalo unaweza ukalifanya, tengeneza madaraja ya kufikia moyo wa mtoto wako. Kivipi? Tengeneza mazingira ambayo mwanao anaweza akawa huru kuongea lolote analolihisi kwako. Watoto wengi hawako huru kuzungumza na wazazi wao mambo yanayohangaisha, wakihofia kufokewa au kuwakasirisha wazazi wao. Na mara nyingi kabla ya mbakaji kubaka mtoto hutengeneza mazingira yatakayotengeneza urahisi wa kutengeneza tukio lake mapema kwa kumpa vijizawadi, kucheza cheza naye au kumuongelesha na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa rahisi mtoto kukuambia mzazi wake juu ya rafiki huyo mpya ikiwa hujabomoa daraja la kumfikia mwanao au mwanao kukufikia wewe. Lakini pia ikiwa atatendewa jambo lisilofaa na yeyote, itakuwa rahisi kukuambia ukweli, na kwamba watoto wengi wanaotendewa vibaya wanatishiwa kutendewa vibaya zaidi ikiwa watamueleza yeyote jambo ambalo wametendewa, basi wao pia huwa wanaogopa kuambia wengine. Sasa ili uweze kuokoa hali hiyo, lazima utengeneze mazingira ya kumlazimisha mwanao aweze kuongea nawe kwa uhuru hata kama hataki. Na mara nyingi unaweza kufanya hivyo mwanao aweze kuzungumza nawe kwa kumuuliza maswali yanayomuhusu moja kwa moja ndani ya siku hiyo. Unaweza kumuuliza maswali kama vile umeshindaje, mambo ya shule yalikuwaje, umechukia nini ndani ya siku hii au umependa nini ndani ya siku hii. Kwa hiyo ukiwa na tabia hii ya kumuuliza maswali mwanao, itakuwa rahisi kugundua ikiwa mwanao ana jambo fulani ambalo linamsumbua analificha au la, kwa jinsi ambavyo atakuwa anajibu maswali ambayo utakuwa unamuuliza. Angalizo, usimuulize maswali mengi sana mwanao kiasi kwamba akahisi kwamba unambana au unamchimba sana, na hili hasa iliepuke sana kwa watoto ambao tayari washaanza pindi ya balehe, kwa kuwa hao ni watoto ambao wanataka kujihisi wako huru na hawataki kuingiliwa sana. Kwa hiyo lazima utumie hekima ili kuweza kufikia mioyo yao.
Jambo la pili ambalo mzazi unaweza ukalifanya ni kwamba mzoeze mwanao kuwa na mipaka ya kimazoea. Hii itamsaidia kuepuka hatari zaidi. Mfano, itamsaidia kukataa zawadi kutoka kwa watu wasiowafahamu au wale ambao kuwa na mazoea ya kumpa zawadi kabla. Watoto wengi wenye miaka 1 hadi 8 hujikuta katika hatari ya kubakwa au kutendewa vibaya kingono kwa sababu ya kudangishiwa vijizawadi kama vile pipi, soda na kadhalika. So mkanye mwanao kwa upendo juu ya hatari za kupokea zawadi za watu, lakini hasa za watu ambao hawawafahamu au hata kuwasiliana na watu wasiowafahamu, iwe ni shuleni, njiani au kokote pale ambapo huwa wanakuwa. Na hii ni muhimu sana. Kwa hiyo mzazi mweleze kwa uwazi. Ikiwezekana kila wiki uwe unarudia wazo hilo akilini mwao mara kwa mara kadiri unavyoona kuwa mwanao anakuelewa. Pia wewe mzazi penda kumpatia vijizawadi mwanao kila mara ili aone kuwa ni jambo la kawaida tu kupewa zawadi na mtu. Kwa hiyo asiweze kuona kuwa ni jambo la kushangaza au jambo kubwa sana. Kwa hiyo notaban, hakikisha zawadi hizo haziwaathiri wengine jinsi ambavyo watamuona. Kwa mfano, ikiwa utamnunulia mwanao zawadi ya mavazi, basi hakikisha mavazi hayo yatamstiri vizuri mwanao ili uweze kuepuka vitu vingine.
Jambo la tatu, usimwache mwanao kiholela holela tu. Mara zote hakikisha mwanao kati ya umri wa mwaka 1 hadi miaka 7 anakuwa na mtu mwingine wa kucheza naye au kuambatana naye muda wote anapotoka nyumbani. Ni vema rafiki huyo awe wa jinsia yake na kidogo amzidi umri, ambaye anaweza kujieleza vizuri. Hii itasaidia panapotukia tukio basi Utaweza kujua kwa urahisi uanzie wapi na uishie wapi. Katika hili pia tengeneza mazingira na rafiki za mwanao au rafiki za watoto wako. Huenda mwanao akawa na kuficha jambo fulani, lakini itakuwa rahisi kulipata kutoka kwa rafiki zake, kwa kuwa hawezi kuwaficha rafiki zake kile ambacho anahisi. Hii ni hasa kwa wale watoto ambao tayari wameshaanza balehe. Kadiri watoto ambavyo huwa wanakuwa wanaanza kuwa na mipaka juu ya mambo ambayo watazungumza na wazazi wao, tofauti na wao watoto pale wanapokuwa bado wadogo sana, mwaka 1 hadi 7, huenda akawa wanashiriki kila jambo na wazazi wao, lakini kuanzia hapa kwenda mbele huwa wanaanza kupunguza taratibu za kuanza kuzungumza na wazazi wao. Kwa hiyo ili uweze kufikia vyema kujua watoto wako wanafanya nini na wanashiriki nini, lazima pia uwe na urafiki na marafiki wa mtoto wako. So ikiwa mwanao ni mdogo hawezi kujisimamia kikamilifu, epuka kumwacha na kila mtu tu pasipo sababu ya ulazima. Mara nyingi watoto hao hutendewa vibaya na majirani zao au watu wanaowaachia watunze. Hivyo changanua vizuri sana juu ya mtu gani umwachie na wakati gani umuachie. So jambo la nne ni mpe elimu ya awali mwanao. Dunia kwa sasa hivi imekuwa ikienda kasi na ikibadilika sana sana kuhusiana na swala la malezi. Kwa hiyo lazima pia kadiri tu wazazi wabadilike jinsi ambavyo wanawalea wanao kulingana na jinsi ambavyo dunia inabadilika na kwenda kasi. So kuanzia mwanao anapoanza kupata uelewa wa kutambua mambo, anza kuweka elimu ya awali kwa mwanao ambayo itamsaidia au itakusaidia kumlinda yeye. Kwa watoto wenye umri kati ya mwaka 1 hadi 10, unapaswa kuhakikisha kwamba wanaelewa kile ambacho wanapaswa kufanya pale ambapo wanatendewa vibaya. Kwa mfano, unaweza ukamweleza wazi mwanao aweze kuripoti kwako juu ya jambo lolote baya au kwa mtu yoyote mkubwa pale ambapo anaona anatendewa isivyofaa popote ambapo anakuwa. So ikiwezekana mweleze mtoto mambo wazi ambayo anatakiwa kuja kukuambia bila kukuficha kiwazi. Mfano, unaweza kumwambia mtu akimpiga, akimvua nguo au akimtukana, akimtuma au kumuita ndani ya nyumba yake au kokote, aje akukwambie. Kwa hii itamjengea akilini mwanao kwamba akifanyiwa kitu fulani au akiambiwa kitu fulani lazima aje akukwambie. Kwa hiyo kama atakuja kukuambia fulani aliniita au fulani alitishia kunivua au fulani alinifanya hivi, itakuwa rahisi kwako kuanza kudodosa zaidi na hatimaye kujua kinachoendelea kiundani zaidi. So kwa hiyo ukishaweka mambo ya awali ambayo mwanao anatakiwa kuja kukuambia, mtoto huyo atajua wazi cha kukuambia mzazi wake, na atapofanyiwa hayo basi ataona na ulazima kuja kukuambia mzazi wake mara moja. Lakini kwa wale watoto wenye miaka 11 na kuendelea mpaka miaka 18, ni lazima uanze kumpa elimu ya jinsia, elimu ya kijinsia kiwazi bila kumficha. Ikiwezekana tengeneza habari hizo nusu nusu kadiri anavyokuwa, tengeneza vipande vya kumpa. Akiwa na umri wa miaka 11 utampa kipande kipi? Akiwa na miaka 12 utampa kipande kipi? Mpaka pale utapokamilisha darasa lako ambalo unataka kumpatia mwanao. Hili litaweza sana kumlinda mwanao dhidi ya uvamizi wa kingono. Kumbuka, usipomfundisha wewe mwanao, mwanao atafundishwa na wengine tena kwa vitendo. Watoto wengi wenye umri huu hubakwa na marafiki zao. Utafiti mmoja unaonyesha kwamba wasichana 20 wanaofanya mapenzi kwa mara ya kwanza, 18 kati yao hawakushiriki ngono hiyo kwa hiari, kwa maana hiyo kwamba walilazimishwa. Hiyo ni kwa nini? Sababu moja ni kwamba watoto hawa wakishafikia miaka 11 kupanda juu huwa wanataka sana kuwa na marafiki au kuambatana na marafiki kuliko vile ambavyo wanaambatana na wazazi. So ili umlinde mwanao jinsi ambavyo atachangamana na marafiki na wale ambao watatakiwa kuchangamana nao, lazima uwe tayari ushampa elimu ambayo itaweza kumsaidia kuelewa kiundani. Jambo kuu katika hatua hii, lazima uelewe kwamba umri wa balehe ndio muhimu sana kwa mzazi kumweka wazi mwanaye kuhusu mabadiliko anayokabili. Kama utampa elimu, elewa kabisa atakumbana na ukatili wa kingono kutoka kwa rafiki zake mashuleni au mtaani, na zaidi hatokuambia kamwe kama ametendewa ukatili huo, akidhani kama Atavunja uhusiano wake na huyo mpenzi wake au watu hao wa karibu ambao wanamzunguka.
Na hatua ya tano na ya mwisho, lazima uweke mipaka rahisi. Hii inahusisha sheria za lazima ambazo mwanao lazima zifuate na kile ambacho utaruhusu au kutoruhusu kwa mwanao. Changanua kwa makini sheria ambazo unaweza ukaziweka na ukazikamlinda mwanao zaidi dhidi ya washambuliaji kingono, mfano muda wa kurudi nyumbani, marafiki anaopaswa kushirikiana nao, mavazi anayotakiwa kuvaa, mitandao ambayo anaweza kutumia na muda wa kutumia mitandao hiyo. Ikiwa utamruhusu pia kutumia simu au la, ni jambo la kuzingatia katika sheria yako ambayo unatengeneza kuhusu mwanao. Jambo pia lingine katika hatua hii, usiruhusu jinsia tofauti kulala pamoja ikiwa wanatofautiana umri au kuogeshana maji, hasa wa kiume kuwaogesha wa kike bila uangalizi wa watu wakubwa, kwani mwanya huo pia huweza kutumika vibaya.
Hizi ndizo njia kuu unazoweza kutumia ili kumlinda mwanao dhidi ya kutendewa vibaya kingono. Unaweza kaongeza nyingine njia ambayo wewe unaiona ni bora, unaifikiria katika sehemu ya comment ili wengine pia waweze kupata mbinu zaidi zaidi. Ila hizo ndizo mbinu kuu. Wewe ni yako ni ipi? Ongeza katika sehemu ya comment, pia comment ili tuweze kupata elimu hiyo kwa pamoja.
Tafadhali gusa kitufe cha subscribe button kisha alama ya kengele ili uweze kupata video, taarifa za video mpya zote ambazo huwa tunazifanya hapa.
Of lovers sleep.